Utakuwa wapi muda utakapovuta pumzi yako ya mwisho?
Mimi nipo hai, mimi nipo hai, nazungumza na wewe, angalia. Sasa unahuzunika nini? Mimi sijafa. Mimi sijafa mimi. Mke wangu.
Nafsi yako itadumu milele. Je, uko tayari kwa hilo? Jiulize swali hili ndani ya moyo wako. Kama nikifa sasa hivi, nitakwenda wapi?
Maisha ya uhai, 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 maisha ya uhai.
Samahani dadangu. Naona hapa watu wana huzuni. Afu mke wangu analia. Afu pale mbele kuna mtu amelala pale. Sasa mimi sielewi nini kinaendelea.
Mimi mwenyewe sijui, labda uende mwenyewe ukajionea.
Kwa hiyo huelewi chochote?
Mimi sijui chochote.
Utakuwa wapi muda utakapovuta pumzi yako ya mwisho?
Hii ni habari mbaya.
Jua limeshazama, mbele sioni tena, kiza kimeshatanda, sionekani tena. Jua limeshazama, mbele sioni tena, kiza kimeshatanda, sionekani tena.
Mke wangu mimi sijafa. Jirani haunioni mimi? Eh? Haunioni? Mimi sijafa jamani, mimi sijafa, mimi nipo hai, mimi sijafa. Oa mimi hapa, mimi sijafa. Mimi nimekuja hapa, nyinyi mnafanya nini? Nyinyi mna makusudi. Wewe mimi unione wewe. Wewe mimi unioni, mimi unioni. Wewe mimi unioni. Unaweza kila mtu anajifanya yuko na mambo yake. Wewe sio mtu na wewe kuninyamazia, kila mtu ananinyamazia na wewe unaninyamazia kaka. Mimi mdogo wako.
Wewe kumbuka tupo wawili, mimi na wewe, mimi ndugu yako kaka. Hata kama mimi niliwahi kukukosea, hata kama kuna lolote, wewe usinifanyie mimi hivi kaka bwana. Mimi nafanya hivyo ndugu zangu, ni hiyo roho mbaya. Mimi sijafa, mimi ni hai mimi. Na maana ndugu yangu unioni. Ndugu yangu unioni, ndugu yangu wako kunifanyia hivi.
Sasa nimejaribu kutandisha sana. Nimepita kila mji, kila mji naopita ambela. Sasa hapa ndo nimerudi sasa kuangalia tunafanya. Ila kwa Baba Juma sijapita bado.
Jitahidi basi upite ili tujue tunafanyaje.
Ah, sawa.
Mke wangu, unajua unaona nilia nini mimi nipo hapa? Ah, hataki kuniangalia. Wewe jirani. Jirani, niangalie basi mimi nisikilize, ongea na mimi.
Nafsi yako itadumu milele. Je, uko tayari kwa hilo?
Una nini tena? Unapiga kelele usiku baby.
Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto gani uliyoiota?
Ndoto mbaya sana.
Ushaanza mawenge yako ya usiku. Ah, mi sitaki bwana.
Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Moko yuko wapi?
Hayupo, ameondoka tangu asubuhi, bado hajarudi.
Bahati yake, bahati yake. Tulikuwa tunaua hapa hapa. Hivi umwako tulikuwa sisi kama watupa hapa mtaani eh? Sasa mwambie anatukaba mtaani huko, alafu anachukulia barida.
Namwambie tukimkamata hii kazi hatuwapi polisi, tutamfikisha wenye wote utaokota majivu.
Mshamba tu. Wewe. Wewe. Wewe.
Mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi.
Nipo wapi? Mbona sielewi? Na maana ile ndoto imejirudia tena? Na kama imejirudia, ina maana nimekufa kweli?
Hii ni habari mbaya.
Morris, Morris, muda wako wa kuishi duniani umekwisha. Sasa ni muda wa hukumu. Sasa ni muda wa hukumu.
Wewe ni nani?
Nifuate.
Hii ni habari mbaya.
Sasa mbona kama hivyo na minuno nini full misonyo, afu na mabegi nyangali kama hivi, safari ya wapi?
Naondoka naenda kwetu.
Sasa kuna tatizo gani? Na kama kuna tatizo sisi tunakaa tunabulu tu tunajenga mama mtu, mbona kama hivyo sasa ngolo wanje kama hizo mimi sielewi ujue.
Napita njiani, nasodolewa, nasema kwa sababu yako wewe. Naitwa mke wa mwizi. Hilo ni jina langu mimi, mke wa mwizi. Eh? Mara kumi bora hata niende nikalime kijijini kuliko kukaa na mpumbavu kama wewe.
Hao watu wewe ndio kugewa kimwemwe cha kunisolola kama hivi, mnanichalazia maneno kama hivi ili kila mtu ajue kama mimi mwizi.
Wewe. Tena ninapokuangalia unanitia hasira wewe, mbwa wewe. Nimekuvumilia mangapi wewe? Eh? Mbona unaletea mambo ya kijinga? Mwanaume gani wewe mpumbavu wewe? Uishi wizi, kila siku wizi. Yaani wewe ni wewe na wizi na uache. Nimeshakuelekeza mara ngapi uache wizi? Lakini wewe uache, wewe una matatizo gani? Unataka uambiliwe vipi wewe uelewe? Eh? Aya, kuna wakaka hapa wametoka hapa na wangekukamata sijui ingekuwaje sasa hivi. Ungekuwa marehemu mpumbavu. Ungenyesha mimi mjane mjinga wewe.
Sasa wewe hilo tatizo la watu kuja kunitafuta mimi au kuja kusalamia mimi ndio linahusiana na nini wewe kuondoka? Mimi nimekukosa nini wewe binafsi hadi wewe uondoke nyumba?
Matendo yako yamenichosha. Uishi wizi. Kila siku nakuonya acha wizi uache. Nimechoka.
Sasa ni vitu si tunakaa ndio tunaburu chini nini vinaongeleka, mshikaji wangu, mbona unataka kunifanyia hivyo wewe?
Naona naongea unielewe. Sasa ongea. Bora nikalime kwetu kuliko kuishi maisha kama haya. Nasemwa mtaani kwa sababu yako. Kila nitakapopita nasodolewa kwa sababu yako wewe. Mwanamke wa yule mwizi, mwanamke yule mwizi. Nimekuchoka wewe. Shika na lifungo lako mpumbavu mkubwa. Kana pagala lako.
Ah! Fresh gondo umeamua kuondoka, si ndio? Huyu hatumii baridi tu, fresh tu.
Halo?
Halo?
Eh, halo.
Shemeji, kuna taarifa mbaya zimetokea. Nasikitika kuambia kwamba mume wako Morris amefariki dunia.
Eh? Wewe unasemaje wewe? Mume wangu kafariki?
Hii ni habari mbaya. Mtenda dhambi anapokufa hurudi mavumbini na pumzi ya uhai humrudia Mungu.
Nataka kujua nimekufaje.
Na huku nimefikaje?
Tizama kushoto kwako.
Morris, shida nini? Twende hospitali.
Najisikia tofauti sana. Kichwa.
Hauko sawa wewe. Twende hospitali. Sawa. Twende hospitali.
Yaani hata kufika hapa nimejitahidi sana.
Sasa kwa hali hii huwezi kuwa sawa. Twende hospitali. Sawa.
Sidhani. Naona kifo changu kinanikabili kaka.
Hapana, hapana.
Nakiona kifo changu kaka.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo. Sawa? Twende hospitali. Mimi niko hapa.
Kaka, niamini kaka. Naona kama nakuacha.
Usiseme hivyo Morris. Usiseme hivyo. Morris. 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 Morris.
Kaka, sijui kama
Morris.
nitaendelea kuishi.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Nakuacha kaka. Kaka nakuacha.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo Morris. Utapona.
Hii ni habari mbaya.
Maisha ya uhai, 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 maisha ya uhai. Jua limeshazama, mbele sioni tena, kiza kimeshatanda, sionekani tena. Jua limeshazama, mbele sioni tena, kiza kimeshatanda, sionekani tena.
Haijalishi wewe ni nani na umefanya nini. Kila atendaye dhambi afanya uhasi.
Tafadhali naomba nirudi duniani, naomba unirudishe nikatubu dhambi zangu. Tafadhali nirudishe nikatubu dhambi zangu.
Huu sio wakati wa kutubu, sio wakati wa kutubu. Umeshachelewa, umeshachelewa. Ni wakati wa kukuonyesha yale yote uliyokuwa ukiyafanya duniani.
Ndipo kunitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono, hata nafsi yangu kuchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu haya ninayopata.
Sasa si umemwita? Okay.
Nimemwita anakuja.
Sawa. Mimi nachokiona ni bora tumsubiri aje kwa sababu ya kujua nini kinaendelea. Sio mwanafamilia, lakini inabidi tumuhusishe kwa kila maamuzi ambayo tunataka kuyafanya.
Uko sahihi.
Au unasemaje?
Sahihi kabisa.
Shemeji, tumekuita hapa kwa sababu ya kushirikisha mambo ambayo yanatakiwa yaendelee kwenye msiba. Sasa tumekaa na ndugu zangu hapa. Tumetazamia kwa sababu ya mazingira ya nyumba za kupanga, msiba usiwe hapa. Tumeonelea msiba tuusafirishe. Tumekubaliana na ndugu zangu. Kwa hiyo naomba ujue hivyo. Tunataka tuupeleke msiba mkoani. Kingine utabaki na wifi yako. Alafu mimi na huyu bwana tutaanza kutafuta mchango wa namna gani tunaweza tukasafirisha mwili. Si ndio?
Ndio.
Dada, jitahidi ukae na wifi yako.
Kwenye hilo ndoa shaka. Tamsimamia vizuri.
Sawa. Mimi nadhani ni hayo tu. Acha tuanze kuingia mtaani sasa kujua tunapataje hiyo hela ya kusafiri ili tuweze kusafirisha mwili. Dada, unaweza ukaenda tuna na shemeji hapa.
Sawa. Kila la heri.
Ndugu yangu, wewe utaingia mtaa wa nyuma, mimi nitaingia mtaa wa mbele.
Na sawa. Sawa.
Tujitahidi kadri ya uwezo wetu tuhakikishe tunapata.
Sawa. Kwa sababu na sisi kuna watu wako nyuma yetu watatusapoti, tutafanikisha jambo letu.
Sawa, haina shida.
Yeah. Poa brother sana. Tuko pamoja.
Baadaye basi.
Bye baadaye.
Walau dakika moja inatosha. Tafadhali, dakika moja tu inatosha.
Maombi yako kwa sasa hayana msaada wowote. Nenda katizama yale yote uliyoyafanya wakati wa uhai wako na wanadamu wanavyokuzungumzia.
Mtenda dhambi anapokufa hurudi mavumbini, na pumzi ya uhai humrudia Mungu. Ndipo kunitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono, hata nafsi yangu kuchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu haya ninayopata.
Kwa hiyo wewe bila mimi nani kukusimamisha ulikuwa unapita, si ndio? Yaani wewe unadhania unioni.
Hapana brother, nilikuwa nakuona, sema nilikuwa nawahi huku, mamangu anaumwa, ameniambia nikampatie dawa huko, ndio maana nilikuwa napita bila hata kukuona. Ningekusalimia brother.
Wewe mama yako akiumwa yani ndo watu wengine wote wanakuwa hawana maana, yani unapita tu unaita dharau kwa sababu mama yako anaumwa. Ndio.
Naomba unisamehe brother. Yaani hapa nilipo ni mwenyewe sielewi kabisa, ni mama yangu anaumwa toka usiku, ndio maana nilikuwa nawahi. Naomba unisamehe brother, nikamnunulie mama dawa.
Sikia. Nigie buku.
Na hapa brother, ila nilionao ni ya mama tu anaumwa brother. Yaani naomba unisamehe tu nikanunue dawa yake kwa wale alafu narudi chapo tuna yaani sielewi yani.
Fresh. Sikia sasa. Nataka tufanye dili moja. Mwenyewe demu wangu anaumwa. Afu anaumwa kinyama.
Haelewi, yani unajua yupo serious mwanangu haelewi. Ndio maana mimi nimekaa hapa mwanangu natega. Sasa sikia nigee hiyo hela. Oa, tulia basi mwanangu, mbona unakuwa na haraka eh? Unafanya haraka unaenda wapi? Hapo watu wenye haraka wote wanafeli maisha yao. Umesikia mwanangu? Watu wenye haraka wote wanafeli maisha yao.
Ndio.
Sasa hapa cha muhimu, sawa. Mimi hapa nikakufanyia chochote afu hamna mtu yoyote ambaye nani anaona kwa wakati huu. Naweza nikakudidimiza bisu la roho, nikakukatakata mautumbo yako nikachezea chezea hapa mimi.
Naomba unisamehe brother.
Sikiliza nikwambie.
Mama anaumwa brother.
Tulia basi kausha. Je, usiniletee ugaigai, mimi sichekeshi mwanangu.
Naomba unisamehe hela ni
Nigee hela, nigee hela. Unataka nikudidimize mbisi upe hapo anze kunilaumu eh?
hapana, hapana.
Nikudidimize mbisi upe anze kunilaumu mwanangu.
Mama anaumwa.
Oa mamako mimi ananihusu nini mwanangu? Unajua demu wangu muhimu. Mimi nilikwambia mapema ungeunga buku ningekuwa sina demu zozote na wewe, lakini umeleta ngolo wanja nyingi, umetaka tufikie tembea. Tembea zi. Heshima muhimu. Naita tanani, unaita michongo ya dharau hapa napita pita kinani. Kavu nini? Mama yako anaumwa, demu wangu mwenyewe anaumwa, nataka demu wangu ale wapi?
Nilikuwa kama kunguru, niliyofanya nimekufuru, sidhani kama nitafaulu mtihani huu, mtihani huu.
Kaka, mambo vipi?
Ase fresh kwema.
Shwari.
Upo?
Poa, harakati.
Ah, fresh kabisa.
Bwana, mimi naitwa Ruben.
Ah, ndio.
Bwana, sisi tumepatwa na msiba.
Na msiba.
Na asante sana bro.
Ase, pole sana.
Sasa lengo la kukusimamisha ni kuomba support.
Ndio.
Yes, kutokana na gharama za hapa mjini tumeamua msiba tupeleke mkoani.
Ah, okay.
Ya, sasa mchango wako kama ndugu, kama mshikaji ni wa muhimu sana.
Kweli.
Yes.
Naweza kumuona mdogo wako?
Ya, unaweza. Huyu hapa.
Huyu si Morris huyo?
Ndio, ni Morris brother.
Ah, ase.
Yes, Morris.
Okay.
Ah, kumbe bahati njema unamfahamu kabisa.
Ah, namfahamu.
Ndio.
Anasema nini?
Ndio.
Ah, bahati mbaya kabisa sasa. Hela sina.
Hauna brother.
Sina kabisa.
Teddy brother, huu ni wa kwetu, leo kwetu, kesho kwenu.
Ah, ni kweli huyo si Morris huyo?
Ndio.
Chango sina.
Habari za saizi jamani. Niko hapa kwa sababu ya kuwapa utaratibu wa msiba ulivyo. Kama familia tumekaa na tukajadiliana, msiba inabidi tuupeleke mkoani. Kwa maana hiyo, kwa hapa nyumbani hatutakuwa tena na msiba, kama mnavyojua changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo mmetupa ushirikiano tangu tukio limetokea mpaka sasa, mpo pamoja na sisi, tunawashukuru sana sana, lakini hapa hatutoweka msiba. Kwa hiyo kinachokwenda kutokea, tunahitaji tutafute mchango wa hali na mali kwa sababu ya kumsafirisha marehemu kupeleka mkoani. Asanteni sana, nataka niwajuze hivyo ili kama mna shughuli za kufanya mnaweza mkaendelea na shughuli nyingine tu. Sasa haya, asanteni jamani.
Kaka, ina maana pesa yangu ndio sipati tena? Maana nimekuja hapa nilitegemea kwamba watatangaza nani ambaye anamdai marehemu Nijitokeze ili nilipwe pesa nikakomboe pikipiki yangu kule kituoni. Kwa ina maana kama wanazikia huko nani mkoani, na maana mimi sipati tena pesa yangu kaka. Mimi nifanyaje?
Elia mdogo wangu, wewe ni mtu mzima, hebu jaribu kuwa na utu. Huu ni msiba na msiba unampata kila mtu, leo kwao, kesho kwetu. Pesa inatafutwa ndugu yangu, unaweza ukatoka hapa ukaenda kuisaga na ukapata vile vile. Hapa cha msingi, hebu tufocus mambo yetu. Kama unaenda kuzika sawa, wacha wakazike. Mimi naona tuondoke.
Ndipo kunitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Hata nafsi yangu kuchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu haya ninayopata.
Maisha ya uhai, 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 maisha ya uhai.
Oa. Vunga hapo hapo.
Kwani kuna nini mume wangu?
Nimesema sitaki uingize ndani miguu yako hiyo. Au umetoka wapi?
Leo si unajua mume wangu, leo Ijumaa nilikuwa msikitini.
Nani kakuruhusu? Eh? Mimi nimekupa ruksa wewe.
Hujamruhusu mtu.
Leo unazingua time moja wife unazingua ujue. Sasa nakuuliza kitu. Kati ya swala na tumbo langu mimi kipi bora? Eh?
Mume wangu basi nisamee. Siku nyingine nikiondoka nitakuwa nakuaga. Samahani.
Ujue mimi nimetoa hela, ujue nimetoa hela kwenu, ujue sijatoa makaratasi, sijatoa majani mimi. Sijui unaelewa? Weka hiyo kwenye mbongo mwanangu, weka akilini. Siku utanikuta nimeamka vibaya, nitasahau kama mke wangu, nitakuzingua. Umelisoma? One time unayumba. Pita hivi. Naweke mazingira wewe nini?
Habari kaka.
Nzuri.
Samani. Mimi naitwa Twalik. Tumepata msiba hapo jirani. Ni msiba wa ndugu yangu. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu ya kutafuta michango kwa sababu ya kumstiri ndugu yangu.
Wewe ni kakake na Morris?
Ndio.
Mimi siwezi nikachanga. Mdogo wako alikuwa na tabia mbaya sana hapa mtaani. Tena huko aliko Mungu amlaani.
Ndugu yangu, yule ameshakuwa marehemu. Marehemu hasemwi vibaya.
Nina uchungu sana. Nilimpoteza mama yangu kwa ajili yake yeye. Tena huko aliko akipiga chafya tu napita na mwili wake.
Sasa kaka, hayo maneno yote makali yanatoka wapi? Sasa hivi tunapambana ili tumstiri. Kama hujajaliwa ni bora ungesema tu. Lakini asante. Kazi njema.
Salamu alaikum.
Shega.
Shehe, uso staarabu.
Umenipeleka madrasa mwanangu, mbona unazingua eh? Umenipeleka madrasa.
Kwa manufaa yako na manufaa yangu pia. Nahitaji nafasi kidogo kuzungumza na wewe. Takuhadithia story fulani. Kulikuwa na mfalme wa mahala fulani. Mfalme huyo alikuwa na kijana wake, lakini kijana huyo alikuwa na tabia ambazo hazimpendezi mfalme. Hivyo mfalme akaamua kumchukua na kumpeleka kwa mwalimu wa madrasa ili akamfundishe elimu haila na elimu dunia. Mwalimu huyo alikubali, alimpokea. Baada ya pale darasa lilivyoanza, yule mwalimu alikuwa anampa adhabu huyo kijana kila siku anapoingia hapo darasani. Yule kijana wakati anaadhibiwa alikuwa anapata maumivu, lakini aliendelea. Baada ya miaka kadhaa, wakati huo yule mfalme umri wake umeenda, na kijana alipohitimu miaka miwili ya mafunzo yake akarejea nyumbani. Isivyo bahati, mfalme alifariki. Hivyo kwa utaratibu wao, yule kijana alikaimu nafasi ya baba yake. Kijana alipochukua tu nafasi ya babake, kijana akasema, nitieni yule mwalimu wa madrasa aliyekuwa akinichapa bakora. Kwa nafasi aliyokuwa nayo, vijakazi wake wakamletea mwalimu wa madrasa. Mwalimu wa madrasa alipofika, alipokelewa na mfalme. Yule mfalme alimuuliza, je, unanikumbuka? Mwalimu wa madrasa akiwa na tabasamu akajibu, naam, nakukumbuka. Akamwambia, usicheke, na mimi ni mfalme kwa sasa, naweza nikakufanya chochote. Wakati huo yule mfalme amelaza panga yake hapa, ipo nje ya ala. Akasema, sasa nataka uniambie sababu ya kuniadhibu. Akamwambia, baba yako aliniagiza kukupiga. Akasema, nipe sababu. Akamwambia, nitakupa. Kwa nafasi uliyokuwa nayo wewe sasa unaongoza watu mbalimbali, hivyo nawe katika uongozi wako usije ukawaumiza watu kwa namna yoyote, usije ukawadhurumu, usije ukawanenea ovyo, usije ukalewa madaraka, kwa maana utatengeneza maumivu ndani yao, utatengeneza uchungu ndani yao, kama wewe ulivyohifadhi huo uchungu kwa ajili ya zile bakora zangu. Sasa nawe ukiwafanyia hivyo, kwa Mwenyezi Mungu aridhishi na kitu hiko. Hivyo nawe unatakiwa kuwatendea yaliyo mazuri ambayo atamfurahisha Mwenyezi Mungu, ili wao wasihifadhi uchungu wao. Sasa narudi kwako. Na wewe tabia ambazo unazifanya kwa watu wengine unawatengenezea uchungu na maumivu. Hali hiyo na wao watahifadhi kichwani mwao. Mwenyezi Mungu apendezwi na hivi vitu, lakini wao pia malalamiko yao atakutengenezea hali mbaya ya maisha yako. Kijana, karibu madrasa, karibu msikitini upate elimu zaidi. Hii ndio elimu yangu kwako Sheikh.
Safi. Safi sana mwanangu. Fresh. Sasa nikuongezea idea hapo ujue. Unajua kwa jinsi unavyoongea unavyotoa mawazo ujue bonge la shehe ujue. Sasa ukichukua kipresi nini kama hiki alafu ukachukua chukua mashenzio nini ukawa unapiga dua za uongo na kweli wa mama kaka nini ile unajua wale mama anazungumza mara analialia nini mawaidha unapiga piga dua mwanangu unapata hela. Sikiliza nikupange mwanangu. Sawa eh? Mimi umehadisia hadisia hapo umeboronga boronga ngolonje zako. Kuhusu mimi mwanangu kausha mwanangu. Siku nyingine ukiniona mwanangu niache nipite. Mimi usiniambie ngonjera, usiniambie hadithi zitantalila. Mimi sio michongo yangu. Alafu mimi nishachagua ujue njia yangu. Kushoto au kulia, jamani nishapita kushoto ujue mwanangu.
Kama unavyosikia nawafanyia watu mambo ya ajabu, na wewe naweza nikakufanyia mambo ya ajabu, alafu sijali vile vile. Au nikufokoe hilo dela lako lilovaa, nikufokoe? Waje kusema oh, watu waanze kusema nongono nongono kafokoa she, nikufokoe.
Hapana shehe.
Oye mwanangu, jue mimi sina akili mwanangu, kichwani hamna kitu mu. Sifuri jue nikisema hamna kitu.
Fresh.
Pita hivi, mimi napita hivi.
Sawa shehe.
Cheza basi.
Sawa.
Mimi nakukataa mwanangu, nakudidimiza kisu sasa hivi.
Oh, mbona vipi, mbona utapiga za kuluna mwanangu visu hivyo?
Wewe mwanangu, kwa hiyo unaongea unaniletea ngolo wanje, si ndio?
Hamna, hamna mwanangu.
Unanipigia kelele, si ndio?
Oh, niambie, hamna, hamna mwanangu.
Nini kinazamisha mwanangu? Nijibu swali langu.
Oya, oya, nakusikiliza mwanangu.
Nijibu swali langu. Nimeacha pale mazingira yangu, nimecheza hivi narudi siyaoni mazingira, alafu nashindwa kuokota simu za amba, wanataka mazingira, niambie mazingira yako wapi?
Oya, msiba mwanangu, sijachukua mazingira mwanangu.
Oya, unaleta michongo ya wizi, unaleta michongo ya tamaa mwanangu.
Oya.
Tu.
Oya, oya, oya.
Oya tu, mimi naingiza kisi unanijua?
Hamna mwanangu, sikia.
Unanijua?
Morris. Unafanya nini sasa?
Je, blaza naye muda mwingine unazingua sasa, unapita pita kama hizi sasa hizi bwana.
Sasa kwa mfano hicho kisu kingemchoma huyu, nini kingetokea?
Sasa kingepita kwenye muda wake sana kubwa la ilaha illa mtu anaenda kuzikwa kaburini, kwani nini kingetokea bro? Ah.
Oya wewe sikiliza nikwambie, wewe unazingua, utakuja kuozea Segerea wewe. Mambo gani unafanya wewe? Mbona kila siku nakwambia kuhusiana na haya mambo? Hizi tabia za kishamba bwana, acha.
Hapo fresh tusegelee nyesi tumewekewa watu bwana, kwa Segerea amewekewa nani? Ah.
Mdogo wangu unazingua.
Blaza mimi nakuheshimu bwana.
Mdogo wangu unazingua. Watu hawaishi hivyo. Badilika.
Yaani mimi nilikuwa nakudidimiza kina natoa utumbo unachezea hapa pembeni. Unazingua unaleta mambo ya ajabu hapa, unaleta mambo ya tamaa, michongo ya tamaa, mambo ya wizi. Na umshukuru. Ah. Na hii haijaishi hadi iishe.
Hili jambo ni letu. Mpaka sasa hivi sijui mrejesho ukoje.
Kwa upande wangu hali mbaya. Nimejaribu kuwatangazia wanandugu, mpaka sasa hivi wametoa watatu tu.
Kweli hali ni mbaya. Ndugu yangu,
Kwa kweli hali ni mbaya. Kwa sababu katika tembea tembea yangu huku na huku nimebahatika kupata mchango wa mtu mmoja tu. Kweli hali ngumu.
Vipi kwako?
upande wangu sijapata chochote. Yaani nimezunguka kila eneo. Majibu ambayo nakutana nayo ni juu ya tabia ya ndugu yetu. Huyu anasema hili, huyu anasema lile. Sijui tunafanyaje.
Hapa sasa mimi nawaza
Tusikate tamaa, tujaribu tena kwa mara nyingine.
Sawa. Sawa. Au unaonaje?
turudi kwa mara nyingine tena tuone kama tutafanikisha jambo.
Tujipe muda sasa. Tuingie tena mtaani. Tufanye kila jitihada tuhakikishe tunapata. Wana ndugu, endelea kuwasisitiza hili ni letu. Wakishindwa wao wanafanya nani? Eti.
Kabisa.
Lazima sisi kama wana ndugu tuanze kutoa. Sasa wao wenyewe ndio wanakuwa mstari wa mbele kutokutoa. Nani atatoa?
Kwa vyovyote lazima tubebe sisi.
Hey.
Basi mimi nitasisitiza.
Sawa. Haina shida.
Haya, sawa.
Haya.
Tulia, tulia, tulia.
Wewe kiberiti.
Chapu huyo. Mwaga mwaga mwaga.
Choma.
Choma choma choma. Chapu huyo. Mwaga mwaga mwaga.
Choma.
Choma kabisa. Choma choma choma.
Jamani,
nini? Nini?
Niko tayari kuingia gharama. Tupo wawili katika hii dunia, huyu ni mdogo wangu.
Atia huruma tu.
Usio mwizi mimi na
Atia huruma.
Nitalipa naomba msaidie. Ndio ndo pikipiki yake, vitu vya abiria naomba msaidie. Dada, naomba tuongee, naomba tuongee.
Amka huko.
Acha kutia huruma babu, acha kutia huruma.
Wewe unajua kwanza asubuhi mimi nahangaika na zurura natafuta vitu vyangu kuanzia asubuhi mimi nahangaika. Eh? Sasa hivi unakuja unaniambia sijui ndugu yako sijui nini sijui nini au wewe mwizi mwenzie.
Mimi ndo nitalipa zile gharama hiyo, mimi mdogo wangu ni boda boda.
Kaja tu hapa
Sio mwizi, naomba ukaambia acha kumpiga dada. Hata kama ni milioni mimi nitalipa.
Kwanzia asubuhi mimi nazurura natafuta vitu vyangu afu au wewe na yeye mpo pamoja. Mpo pamoja eh? Unataka kunitapeli vitu vyangu?
Mimi kaka yake.
Mpo pamoja?
Mimi kaka yake.
Utanilipa kweli vitu vyangu?
Ndio nitakulipa dada. Hata kama ni milioni mimi nitatoa.
Utanilipa vitu vyangu? Basi haina shida. Jamani, jamani, ameniambia kwamba atalipa vitu. Kwa hiyo tumwacheni tu.
Una uhakika atalipa? Dada, una uhakika alikuwa mwizi?
Nitalipa bro.
Wasije kwa kampoza.
Bro, mimi nafanya biashara bro, mimi nitalipa. Naomba nimniachie, mimi ndo mdogo wangu bro.
Mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe.
Mdogo wangu, amka unywe dawa.
Pikipiki yangu iko wapi?
Sidhani kama pikipiki ina umuhimu kwa sasa. Kikubwa unatakiwa angalia afya yako kwanza, maana hicho ndicho cha umuhimu zaidi. Na kingine labda nikwambie tu na nikutoa wasiwasi, pikipiki yako niliona kituo cha polisi, kwa hiyo bila shaka itakuwa salama.
Na vipi kuhusu Morris, hawajamkamata kweli?
Kuhusu Morris, wanakusubiria mpaka utapopona, maana kwa utaratibu wa jeshi la polisi hauwezi kufanyika upelelezi bila muhusika. Na kingine nataka nikushauri mdogo wangu, kazi unayofanya ni kazi ngumu sana. Hebu jaribu kuwa makini na baadhi ya abiria ambao unaona sio salama kwako. Sio kila abiria unakuwa unambeba.
Kaka, mimi sikujua kama alikuwa ni mwizi. Laiti kama ningejua nisingempakia. Nijua ni abiria wa kawaida tu kaka. Kama unavyojua mimi nipo kazini. Nisingeweza kumkatalia.
Nini kinachokusibu? Mbona unakaa una mawazo sana?
Kaka, niko nakaa nafikiria kuhusu ile tukio lililotokea. Ina maana usingetokea, nilikuwa nachoma moto mimi. Hivi mimi ningekuwa wapi saa hizi?
Sikiza nakwambia mdogo wangu, wahenga walisema yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Kila kitu kinakuja na maana yake. Wewe ni mwanaume, unatakiwa upitie changamoto mbalimbali ili uweze kutimiza ndoto zako. Hebu jaribu kusahau yale mambo ya Morris. Jaribu kufocus kwenye maisha yako saizi. Angalia nini ufanye ili mambo yaende. Yale yashapita ndugu yangu. Nakuomba sana mdogo wangu, achana na hayo mambo. Acha kabisa kumwaza Morris. Sio, umenielewa?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri tu kaka.
Poa, twende ndani basi.
Haya mchumba. Kama kaa. Geo simu.
Kwani wewe kaka vipi?
Oya, afu mimi nikitaka jambo langu sipendi kujua jua na nikwambia nigeo simu.
Simu yako hii?
Kwa hiyo unanipa unipi? Hata katatumia nguvu nyingine, si ndio? Yaani simu. We, nitashona shona domo lako nitakataka. Lete lete na mkoba. Tembea. Tembea.
Hivi kwema bwana, kwa majina naitwa Ruben.
Ah, safi vipi? Kwema sio?
Bwana, sisi nyumbani tumepatwa na msiba, mdogo wetu anaitwa Morris fariki. Sasa tunapita tuweze kutafuta mchango tuweze kufanya.
Morris. Yule kijana alikuwa mwizi sana, mkabaji mkabaji yule.
Ndio shehe wangu, huyo huyo, unajua madogo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Niliwahi kumwahi sana yule kijana aweze kuacha michezo yake. Ila sawa, ndio kimeshatokea, Mwenyezi Mungu amepanga hivyo, haina shida. Ila mimi nina chochote kitu hiki hapa naweza kikakusaidia kidogo, endelea na mambo mengine.
Ndio shehe wangu. Asante sana shehe wangu, Mwenyezi Mungu akubariki.
Haina shida.
Inshallah. Poleni.
Asante sana.
Sasa.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Pole kwa msiba.
Asante.
Mimi bado nipo pale pale kwenye msimamo. Kama mume wako kafa, mimi nipo naweza kuziba hiyo pengo aliyoacha mume wako.
Hivyo una akili timamu kweli? Kichwa chako kiko sawa kweli wewe? Yaani unaona sijamaliza machungu ya mume wangu kunitoka, umeshaanza kuingiza topiki zako za kipumbavu. Upo sawa kweli? Unaelewa unachokiongea wewe? Afu usikilize wewe. Wewe bado kijana mdogo, sawa? Wewe muda huu ulipaswa kuwa hapa. Ulipaswa kuwa shule. Rudi shule.
Hapo kwenye shule sasa. Hapo unaweza ulisha mimi sasa. Umri wangu huu unauona mimi naweza kuwa shule mimi?
Afu sikia. Kama umetumwa, aliyokutuma mwambie sijaribiki mimi, sawa? Msinijaribu. Umenielewa mtoto?
Ah, mimi sio mtoto bwana. Mimi sio mtoto.
Tafuta saizi zako mpumbavu. Kisha. Kijana mdogo mambo makubwa.
Jamani, habari za sasa hivi?
Salama. Kwema.
Na nadhani kila mmoja anafahamu jambo ambalo tuko nalo sasa hivi. Sasa kwa bahati nzuri ametokea Msamaria mwema kwa kiasi alichokichanga na kiasi ambacho tayari tulikuwa tumeshapata kwa ndugu na jamaa, kinatosha kabisa kumaliza swala letu. Kwa hiyo nimeshawasiliana pia na Papa, tutakutana naye mochwari kwa ajili ya kuandaa mwili ya safari.
Sawa, tunashukuru na pia kwa yule aliyejitokeza kuchanga, namwombea Mungu amzidishie alipotoa.
Alafu kabla hatujamaliza, wifi yako yuko wapi?
Aliniaga anaenda sokoni, ila hatachelewa kurudi, atarudi muda si mrefu.
Sawa. Mimi nitakwenda kujiandaa kwa ajili ya
Maisha ya uhai, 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 maisha
She, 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 she. Mimi hapa. Mimi hapa. She, mimi hapa.
Hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu haya ninayopata.
Morris, nafsi yako imefikisha siku 40 kuyatazama yale yote uliokuwa ukiyafanya. Muda umeisha kuisha, ni wakati wa kurudi kwa Mola wako.
Ukasubiri hukumu.
Nilikuwa kama kunguru, niliyofanya nimekufuru, sidhani kama nitafaulu mtihani huu, mtihani huu.
Utakuwa wapi muda utakapovuta pumzi yako ya mwisho?